Naam, tusalie katika masuala hayo ya elimu ambapo shule za binafsi katika kaunti ya Garissa zimeendelea kufanya vyema kulinganishwa na shule za umma katika matokeo ya KCSE yaliyotangazwa hivi karibuni. Hali hii imeshuhudia shangwe kubwa katika shule za binafsi huku shule nyingine za umma zikishuhudia hali ya utulivu. Katika shule kadhaa zilizofanya vyema, wanafunzi walisherehekea baada ya shule hiyo kupata matokeo bora, ambapo watahiniwa wote walifikia kiwango cha chini cha kujiunga na vyuo vikuu. Miongoni mwa waliopata alama bora walisema kwamba mafanikio yao yametokana na bidii na ushirikiano wa wazazi, walimu, lakini pia wanafunzi wenyewe. Mwalimu wa shule James Ondiko alisema matokeo hayo ni ushahidi wa kazi ngumu na wanafunzi kujituma darasani, akibainisha kwamba zaidi ya wanafunzi 219 watajiunga na vyuo vikuu nchini.
Scored a mean grade of B+.
Very much honored that I'll be pursuing my aviation. I'm very happy for that.
It was always my dream to get an A minor. Alhamdulillah, and I got it. Alhamdulillah. I set clear goals. I was consistent. It took me a lot of sacrifice to get to where I am today.
Na sababu ya kufanya watoto wapite, wanatii kila mtu, kama ni mzazi, kama ni mwalimu, kama ni mfanyikazi.
And the reason why the students have passed is because the teachers are dedicated to what they teach. The students are also participative. They do well. They learning. The packages in learning is very good for the students.
We have been obtaining good grades because of one, discipline. Because there is nothing you can do without discipline. First of all, if you want to achieve something meaningful, you have to be disciplined.
Na wakazi wanaoishi karibu